Alhamdulillahi alladhi amara bitadhkirihi wa akhbara anna dhikra tanfa'u almu'minina. Wa usalli wa usallim ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'da. Ahibati fillah, nimependa tuambizane kuhusu tambihi ndogo ambapo kwamba ni makosa ya baadhi ya wazungumzaji, na kwa hakika makosa haya yameenea pakubwa. Kuna baadhi ya watu ambao kwamba wanainasibisha aya fulani, maneno fulani kuwa ni aya katika Qur'ani, ilhali aya haijakuja na sigha kama hiyo. Kama tunavyojua, kitabu cha Mwenyezi Mungu kitazidi kuhifadhika ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha. Hata imam anapokosea kwenye swala, badala ya fatha akaweka kasri, ama badala ya dhumma akaweka fatha, anakumbushwa na maamuma nyuma. Hicho ndo kitabu cha Mwenyezi Mungu, kitahifadhika hata kwa haraka. Kaif kuweka maneno mazima ambayo kwamba hayapo katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kuna watu wana mazoea kusema wakikusudia kuwa ni aya, kuwa amesema Mwenyezi Mungu waja'alna min kulli shay'in sababa, kuwa tumejalia kila kitu kina sababu. Maana yake inaingia akilini, lakini kuegemeza haya maneno kuwa imekuja kwenye Qur'an au amesema Mwenyezi Mungu ni makosa, ni kumsingizia Mwenyezi Mungu Subhana. Bali kuna aya ambayo kwamba ina karibu na maana hayo katika Suratul Kahf. Mwenyezi Mungu anasema wa atainahu min kulli shay'in sababa, akimzungumzia Dhulqarnain, wala si waja'alna min kulli shay'in sababa. La, hii waja'alna si maneno ya Mwenyezi Mungu, ni wa atainahu min kulli shay'in sababa. Tumwomba Mwenyezi Mungu atuinue na kitabu chake. Mwenyezi Mungu atujalie min ahli alquran. Mwenyezi Mungu atujalie wenye kufata kitabu chake na atuondoshe duniani ilhali yuko radhi nasi.